Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mpendwa mtazamaji wa Oasis TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni matumaini yangu mzima wa afya popote ulipo ukifuatilia matangazo yetu hii kupitia matangazo yetu haya kupitia TV yako unayopenda Oasis. Naam, aliye pamoja nanyi katika kipindi hiki ni ndugu yenu Abdurrahman Muhanna, babie Sheghele, babie wana. Mazilna fi mawdhu'ina ahamiyatu zawaji, bado tupo pale pale kwenye umuhimu wa ndoa. Aina almafar, kama huna mke huna mume, na kama tulivyozungumza katika vipindi vilivyopita kwamba haiwezekani kwa sababu una matamanio wewe umepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, utakimbilia wapi? Utakimbilia kwenye masturbation? Utakimbilia kwenye zinaa? Au utakimbilia wapi? Akhi almushahid, mpendwa mtazamaji, fala budda min azawaj, hapana budi wewe uoe au uolewe. Almafaru ila zawaji la hilata la, kukimbilia kwenye kuoa hakuna hila, hakuna pa kukimbilia. Na unapokimbilia kwenye ndoa ndio hivyo hivyo, fafiru ila Allah, kimbilieni kwa Allah, huko ndiko anakokutaka Allah subhanahu wa ta'ala. Unangoja nini ndugu yangu usiyeoa? Unangoja nini usiyeolewa? Unapigwa na moto wa shahawa, unapata shida. Vyakula tunavyokula hivi sasa hivi vinapandisha machawa kweli kweli. Unaenda utazipeleka wapi? Utazitolea wapi? Na ni maji ambayo yanatakiwa yatolewe kwa njia iliyokuwa sahihi. Bila hivyo utapata madhara. Kuna vitu vinakutokea tokea wewe mwenyewe utakuwa najisikia hivi. Ni vyombo hivyo viko kwenye mwili ndugu yangu mpendwa mtazamaji, ukhti yangu, naam, shosti. Mambo hayo yatakiwa yatolewe kwa njia ya halali. Watadhakar anna hunak, kumbuka vile vile ndugu yangu mtazamaji kwamba kuna kiumbe anaitwa Iblis. Iblis al-la'in, mal'uni huyu, yuhassinu an-nadhra ila al-mar'a liyuharrika shahawatahu wa yajurrahu nahwa zina. Iblis la'natullahi alayh, kazi yake ni kumpambia mtu tu, awe mume awe mke, ili atikise, atibue zile shahawa zake, amvute aende kwenye zina. Kwa mfano kwa mwanamume akimwona mwanamke basi Ibilisi anampambia, angalia mtoto yule, mtoto namba 8, mtoto kimobitel, sijui mtoto turbo, mtoto anawaka washi taa, sijui nini. Yani almuhimu Ibilisi anakushawishi, na wewe mwanamke nawe anakushawishi, angalia mtoto handsome, mtoto sijui nini. Yani anataka kutibua shahawa zile ili umfuate yule wende ukazini naye. Lakini jambo hili, ili usiingie kwenye mtego wa Ibilisi, kuna njia nzuri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia, hadha nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam yualiju hadhihi almushkila wa kaida Iblis al-la'in. Mtume wetu Muhammad anautibu mushkeli huu, tatizo hili analitibu na hivi vitimbi vya Ibilisi, maana hivi ni vitimbi vya Ibilisi. Anatibu vipi? Yurshidu al-insana an yatia ila ahli fayujamiaha, anamuongoza mtu Mtume anapotokewa mtu na mambo kama haya, Ibilisi kashampambia, kashamtibua, shahawa zimepanda, anamuelekeza, anamwambia afanyeje? Arudi. Arudi kwa nani? Arudi kwa mkewe. Fa inna dhalika, kwani huko kurudi kwa mkewe huko, akenda akapata unyumba, akapata mma, kutayarudisha haya mambo ambayo yamemchanganya miongoni mwa haya matamanio. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwambia urudi uende kwa mkeo. Haya, huna mke, ushaona watoto, na sasa hivi kama tunavyojua, tutaki tusitaki, ndio hivi ndugu zangu, ukitoka hapo barabarani, wasichana watoto wa kike hawavai nguo, wavaa visoksi vile, yani ni uchi kabisa. Ukipanda kwenye daladala, wale wasiokuwa na magari yao wakipanda kwenye daladala ni kizaazaa, maana mtoto wa kike asogea kusudi.
Kajaliwa na Mwenyezi Mungu maumbile makubwa, akusogelea kusudi, ushatibukwa, huna mke. Hana mbii mwanangu, wenda wapi kama utakwenda kufanya mambo ya ajabu? Aidha unaweza ukamwandama yule yule na yeye ndilo analolitaka hilo, kafanya kusudi vile. Leo hii tumefikia watoto wa kike anavaa dera tu, wallahi billahi, kwa kushuhudia, chupi havai. Utapona vipi wewe mtu ambaye hutaki kuoa wewe? Utajificha wapi? Ni wewe ni mtu wa jamii, utakuwa unakwenda huku na kule, unajificha wapi? Na wewe ni mtu sio innina. Innina ni mtu ambaye jongoni pandi mtungi, ni mtu ambaye hawezi, uume wake hausimami, hana matamanio. Lakini wewe una matamanio, ndio umekutana na mambo kama, utafanyaje? Utaishia wapi? Ndio utakimbilia chooni? Ndio utamtongoza wewe kazini? Hapana. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutuonyesha pia kupitia hadithi hii kwamba kuna umuhimu wa mtu awe na mkewe nyumbani, kuna umuhimu wa mtu awe na mumewe nyumbani. Anasema Mtume, ayuma rajulin, mwanamume yoyote, raa mraa, aliyemuona mtoto wa kike au mwanamke, tuujibuhu, yule mtoto wa kike akawa amempenda, yani ya pale kama anavyosema Sheikh wangu Uthman Maalim, asema ameozeana kwa yule mtoto, faliyakum ila ahli, asimame ende kwa mke wake. Una mke ushapigwa huku ugani, warudi wapi tena? Warudi nyumbani, maana apigwa yeye ugani akimbilia nyumbani. Huku ushavurugwa, unarudi sasa kwa maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukirudi huku unafanyaje? Fa inna maha mithlu alladhi maha, kwani alichokuwa nacho huyu kilichokutibua huyu huku kwenye daladala huku kwenye viwanja huku, alichokuwa nacho huyu ambacho kimekutibua na yule kule nyumbani pia anacho. Haya, rudi ukafanye mambo kule. Sasa wewe huna mke, wangoja nini? Wangoja nini ndugu yangu? Madha tantadhir, unasubiri kitu gani? Hili linatuonyesha umuhimu wa kuoa. Hili linatuonyesha umuhimu wa kuoa. Kwa hiyo ndugu zangu, hususan vijana, maana Mtume ndo amewataja hasa, wazee pia wanatakiwa waoe, lakini Mtume kawataja hasa katika hadithi yake, anasema ya ma'shara shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, enyi vijana, ambaye atakuwa na uwezo kwenu nyinyi wa kuoa na aoe. Lakini leo hadithi vijana wameitafsiri vibaya kwamba mpaka mtu awe na nyumba, mtu awe na gari, mtu. Sisi tumezaliwa na wazazi wetu wameanza kulala chini, ndugu yangu, hana nyumba, watu wameanza nyumba za kupanga, baadaye wakaja wakafanikiwa, wakawa na nyumba zao, wakawa na magari yao, wakawa na kila kitu. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji wa Oasis TV, na kuomba haya tunayokuambia yafanyie kazi, ndio dini yenyewe hii. Tukitaka kwenda salama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi tuyafuate haya, na hii ndiyo sunnatallahi allati qad khalat min qabl walan tajida li sunnati llahi tabdila fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqi llah. Ndiyo kawaida, ndiyo sera, ndiyo kanuni, ndiyo sunna ya Mwenyezi Mungu katika ulimwengu huu, mpaka kuja kuumba nani zaujaini ithnain, yani kwamba dume na jike, sababu yapatikane haya. Ndugu yangu, na wewe mwanamume ambaye una mke sasa, umeshayaona mambo kama haya, unatakiwa urudi nyumbani kwa mkeo. Sio kila mke tu atayafanya haya, ukifika tu atakupa. Hapana. Wako wake ambao wanaitwa almar'atu saliha, mwanamke mwema. Huyo mwanamke mwema anatakiwa aweje? Tutazungumza katika kipindi chetu hiki hiki. Mwanamke mwema ni mwanamke wa vipi? Anatakiwa aweje? Ambaye ukizukwa tu, ukirudi tu nyumbani, mambo utayapata, kwa sababu ni mtu ambaye anajua kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nataja kipande kimoja tu, hata kama ni jikoni, hata kama ni jikoni. Haya yote utayapata katika kipindi chetu. Haya ndiyo maisha ya ndoa. Inshallah katika kipindi kijacho tutazungumzia huyo mwanamke ambaye ukirudi Atakutekelezea mambo yako. Ni mwanamke aliyokuwa vipi, anayefuata amri gani? Mimi ni ndugu yenu Baba Kirwasha, Babi Sheghele, kupitia Oasis TV. Kwa leo tutaishia hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.